Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu hivi siku ya leo kupitia katika peji yake ya Snapchat ameweza kuposti zawadi ambazo msanii Diamond Platnumz mume wake kipenzi amemzawadia, na ukiangalia katika hizi zawadi kuna pete, kuna mkufu, kuna saa, kuna bangili, lakini pia vyote hivyo unaweza kuona vingine ni dhahabu, lakini pia vingine ni almasi. Zuchu akaona hata hebu nimshukuru mume wangu kwa namna ya tofauti, akaamua kupiga picha na kuchukua video na akaposti katika ukurasa wake wa Snapchat. Lakini pia sio tu kuposti, aliweza kuambatanisha na ujumbe mzito sana kumwelekea msanii Diamond Platnumz, na ujumbe huo ni wa asante, na nitakwenda kukusomea ujumbe huo hapa hapa ili mradi uweze kuelewa ni kitu gani ambacho Zuchu amemwambia mume wake kipenzi. Ili penzi la Diamond pamoja na Zuchu hakuna mtu alifikiri wala alidhani lingefikia huku ambapo limefikia. Ukiangalia mwaka jana walifunga ndoa, lakini mwaka huu wamepeana zao pete, wala hawataki watu wengine waweze kuwashughulisha, wanafanya mambo vile ambavyo wao wanajisikia wenyewe. Huu ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika katika ukurasa wa Snapchat bana ni ujumbe wa Kiingereza, lakini mimi nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa ni nini ambacho msanii Zuchu ameweza kukiandika. Ameandika kwa mume wangu Diamond Platnumz, akasema asante kwa kuniletea seti hii ya almasi na dhahabu. Ninakushukuru kwa ajili yako. Nilitaka pete hii kama pete yangu ya harusi kutokana na hali fulani sikuwa nayo wakati huo, lakini umeshika ahadi yako na asante kwa kutimiza matakwa yangu. Akaendelea na kusema zaidi saa ya almasi na seti ya dhahabu, kwamba amefurahi zaidi kupata saa ya almasi, lakini pia hiyo seti ya dhahabu ambayo Diamond amempatia. Akaendelea akasema alhamdulillah, Mungu akuongezee riziki na baraka. Ninakushukuru mume wangu. Akatag tena Diamond Platnumz akasema kwa kuongea maisha ya peponi, akaweka kwenye mabano Mungu atukinge na shari ya wene husda. Sasa unaweza kuona huo ni ujumbe ambao msanii Zuchu ameweza kuambatanisha na hizo zawadi ambazo msanii Diamond Platnumz amemnunulia na kuonesha wazi kwamba anampenda sana mume wake, lakini pia amefurahi kuona kwamba mume wake anamfikiria, mume wake anamkumbuka kwa namna ya tofauti. Leo msanii Diamond Platnumz ameweza kumnunulia Zuchu zawadi. Mara nyingi sana Diamond Platnumz akimpatia mama yake mzazi zawadi, baadhi ya mashabiki wana comment na kumuuliza Diamond kwa nini Zuchu humpatiagi zawadi kama hizi. Sasa ni kama vile Diamond amejifikiria, lakini pia akasikiliza ushauri ambao alipewa na mashabiki zake, akaamua kwa sasa hivi ni zamu ya Zuchu. Mwanzoni ilikuwa zamu ya mama yake, lakini sasa hivi ni zamu ya mke wake kipenzi. Amenunua saa ya dhahabu, amenunua pete ya dhahabu, jamani, amenunua cheni, amenunua vitu vingi sana, na Zuchu akaona mbona nikae na shukrani moyoni mwangu, hebu acha nizitoe na kila mmoja afahamu kwamba ni kitu gani ambacho mume wangu amenifanyia hivi siku ya leo. Hili penzi la Diamond pamoja na Zuchu tunaweza kusema ni penzi ambalo kila mmoja anatamani, yani akiona Diamond na Zuchu kama hivi wanapendana, wanapeana zawadi, kila mmoja lazima comment pale, jamani, huu upendo wa namna gani? Mbona kama mnatutamanisha na sisi kuingia kwenye ndoa. Mambo ni mengi sana kwenye ndoa, lakini pia furaha tunaweza kusema ipo pia katika ndoa. Sio muda wote mtagombana, muda wote mtasumbuana, lakini kuna muda mnaweza mkapata furaha, kuna muda mnaweza mkafanya vitu ambavyo vikasababisha nyie wenyewe mkaona kweli ndoa inafurahisha, ndoa inatusababisha tuwe na furaha zaidi na zaidi. Mashabiki wengi sana wameweza kumpongeza Zuchu, lakini pia wengine wakiwa wanafurahi kwa ajili ya Diamond Platnumz, namna ambavyo anamtreat Zuchu kama mwanamke wake, kama mke wake kipenzi, anamfanyia mambo mengi sana, licha ya kwamba maneno yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kukatisha moyo katika penzi lao, lakini bado wameendelea kusimama, bado wameendelea kupambana nayo, bado wameendelea kuonesha ni kwa namna gani wanapendana kwa dhati sana.
Japokuwa maneno ni mengi, lakini wao wameyapuuzia na kuangalia ni nini ambacho kipo mbele yetu, ni nini ambacho kipo kati yetu, mioyo yetu inasemaje, tunapendana, basi tuendelee kupendana na maisha mengine yaweze kuendelea. Ukiangalia hiyo ni seti ya dhahabu, seti ya almasi ambayo Zuchu ameona hata hawezi kukaa na hizo shukrani kwenye moyo wake, akaamua kuanika kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sasa hivi ndio story ambayo inazungumziwa kwa ukubwa na kila mtu anazungumza kwamba Zuchu kapewa dhahabu, Zuchu kapewa almasi. Mambo ni mengi sana huko mitandaoni. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.